Jemedari Said, kama si viongozi, kama si makocha, lakini pia hata wasemaji katika kusimamia zile kanuni na kuelewa kwamba wanapaswa kufanya nini katika swala zima la kiuweledi na kutokutoka nje ya mstari kwa kazi ambazo wanafanya.
Kwani unafikiri basi hata hawajui? Wanajua,
Ndio inaendelea kuwakumbusha.
si ni hapa sisi wote si sheria tunazijua hapa za nchi. Lakini kuna wakati unaivunja, si ndio?
Tunasema zipo ili zivunjwe.
Zifuatwe, kuvunja, zitekelezwe.
Sio zivunjwe. Sababu wanavunja.
Sasa ndo kuna vitu vingi vinakusababishia uvunji. Kwa mfano huu ni munkari tu aliokuwa nao Zaka siku ile, na kwa sababu unajua kuna ushindani ligi inavyoendelea, na aliona kwamba timu inapoteza kwa mchezo kwa mara ya kwanza, unatoka pale umehemkwa, hujatulia, hujatuliza akili yako, ukaona kwamba bana hiki kitakachofanya potelea mbali, kitakachotokea na kitokea. Lakini baadaye ukikaa hivi peke yako, baada ya muda unafikiri inarudi akili, inaona kwamba hiki kwa sawa sawa. Lakini sasa kisha kwenda mbali, kisha kwenda viral, kukilinda tena, kukizuia haiwezekani. Ni kama vile neno lililotoka hapa, neno likikuponyoka likishakwenda hewani, unachoweza kusema ni kuomba msamaha.
Inakuwa
Na ndo nachokiona mimi kwa Zaka baada ya kuhukumiwa, nadhani ilikuwa ni time sasa ya ku apologize, ya kuomba msamaha, kwa sababu utaratibu upo.
Kumradhi.
Angeomba msamaha na nadhani kipindi kingepunguzwa kutoka miezi mitatu. Miezi mitatu ni mingi sana. Anaweza kukiri kosa akaomba msamaha na bado adhabu inaweza kupunguzwa, au akaomba review kwenye kamati ile ile, akakiri kosa akaomba review, anaweza akapunguziwa adhabu. Kwa sababu pia unaangalia na mwenendo wa mtu mwenyewe ambaye huyo wana reference yoyote, ushawahi kukufungia huko nyuma ilikuwaje na nini. Lakini pia kwenye kuongeza hapo, juzi hapa timu ya Mourinho, Roma ilikuwa inashinda ikiwafunga Inter ugenini, na Jose hakuwepo kwenye benchi, alikuwa amefungiwa. Alifungiwa ni kwa sababu ya kuzungumza huko huko.
Alikuwa anaangalia kwenye basi.
Alizungumza kwenye mechi iliyopita akasema atawaambia wachezaji wake wasiwe wanafanyaje, sio timu ilikuwa ina matatizo kidogo, walinyimwa haki. Basi watu wakamfungia mechi moja. Na utaratibu ni kwamba taratibu tofauti ya kwetu na walioendelea ni kwamba wao wanakuandikia, wanakupa time kwamba ujitetee, utapelekwa kwenye kamati.
Jitetee.
Sisi tunakupeleka kwenye kamati alafu tunakunyoa, wewe sasa ndio utaanza kutafuta utetezi wako.
Wewe ndio una
Lakini wenzetu wanakupa time kwa bana, mpaka tarehe fulani wewe umejitetea, umeandika utetezi wako. Hapo ndo tofauti ilipo. Lakini hivi tunaweza kupima kama trend ya wasemaji wa vilabu vyetu, kungekuwa hakuna kitu cha kuregulate, cha
Cha kama kuwazuia fulani.
kila mtu angesema la kwake.
kuwazuia, ingekuwaje kwa mfano?
Kila mtu angesema la kwake.
Au makocha wetu ingekuwaje kwa mfano?
Everybody angesema la kwake.
Kwa sababu na yes, katika sehemu ambayo sisi jamii yetu imeamua kupenda vitu vya hovyo, vitu vya kijinga, kila mtu angekuwa anazungumza huu ujinga wake, na ingekuwa sasa hatushikiki.
Hata even coaches, whatever, kiongozi, kila mmoja ingekuwa vurugu.
Yani kila mtu huyu kasema hiki, huyu kasema hiki, yani vitu vya hovyo hovyo na jamii
Na jibu nikukumbushe hapo kuhusiana na Jose. Jose alipewa kadi nyekundu. Aliingia uwanjani kwenda kumconfront mwamuzi, akabutoa mpira akapewa umeme.
Mwamuzi akapewa, na kumbuka Pablo kocha aliondoka, hivi ni Pablo Franco Martin, si ndio?
Yeah.
Aliondoka, alifungiwa kwa kupiga chupa chini, lakini kulikuwa na reference huko nyuma yake, alishabutua kiti sijui kule Tabora, sio kalipiga deli.
Super.
Sasa hivyo vitu watu hawavitaki. Imagine hakuna kitu cha kuzuia zuia, sawa?
Usiende zuia.
Tungekwenda wapi? Nilitoa mfano siku moja hapa wa Shabani Kazumba.
Rudishe nyuma, usiende mbali. Rudisha nyuma kidogo tu, kuna sehemu ulikuwa unazungumzia kuhusiana na J. Isa.
Lakini kuna utaratibu. Kwa mfano, ukiisoma ile hukumu inasema timu ya Zaka ambayo ni Azam Football Club ilikuwa imeshawasilisha malalamiko katika njia ambazo zimeelezwa na kanuni, sawa? Lakini wewe ukiwa afisa ambaye una afisa habari anapaswa kuzijua hizo taratibu, na inawezekana ndo akawa akisaidiana na CEO, anaweza kupewa hiyo kazi, hebu andika, alafu CEO anaihariri, anaisaini na inatumwa, si ndio? Maana yake anajua huo utaratibu, si ndio? Sasa kama unajua utaratibu na ofisi, yani ofisi sasa ndo timu ilishaandika, hakukuwa na sababu yoyote nyingine tena ya wewe kwenda kuandika.
Yeah.
Unaweza ukasema sasa, mbona hii akaunti yangu binafsi, lakini najinasibisha wewe ni kiongozi. Yani ni sawa sawa wewe umetoka ukaenda zako sehemu yoyote baa, ukaamua zako kufanya vitu vya ovyo, Ule uongozi wako huuachi.
Mm.
Uongozi ule unakuwepo. Ndio maana viongozi wetu wanapewa semina elekezi.
Mm.
Sawa?
Mm.
Kwamba sasa umeshakuwa mkurugenzi, sasa umeshakuwa DC, sasa umeshakuwa sio mkuu wa mkoa, sasa umeshakuwa somebody, umevuka level hii, umekuwa na level hii. Kwenye semina elekezi unaelekezwa kama kwa hapa ulipo kitu gani unapaswa kukifanya wapi na kitu gani unapaswa kukifanya, kwa sababu cheo chako utakwenda nacho sehemu yoyote ile ulipo.
Mm.
Ndio maana aliyekuwa spika wakati anashutumu serikali hakushutumu kwenye akiwa bungeni, alishutumu kwenye majumba ya ibada, sio somewhere huko, lakini yaliyomkuta ni kwa sababu yeye ni spika.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wewe ukiwa kiongozi uandike kwenye peji yako, ukiandike kwa sijui kwa nani, lakini wewe bado ni kiongozi na tutakusikiliza, utakuwa kama kiongozi vile vile. Kwa hiyo hauachi ule uongozi wako.
Mm. Hii inaenda mpaka mwezi Januari. Kwa hapa katikati hapa ni parefu.
Ni tarehe 6 Januari, kwa sababu itaanza leo tarehe 6, itakwenda mpaka tarehe 6 Novemba, 6 Disemba mwezi wa pili, 6 Januari itakuwa mwezi wa tatu,
Mm. Mm. Mm.
Tunaenda kwenye ngo ya pili.
na tutakuwa wakati huo tutakuwa tayari tushakuwa kwenye mapinduzi.
Kwa atapitwa na vitu vingi hapa.
Kama timu yako haijiwezi ishatoka, kwa sababu tunakaribia huko mbele mbele kwenye mtoano, unaelewa?
Mm. Mm. Kwa hiyo yani yeye atadili tu na kombe la shirikisho, si ndio?
Kombe la shirikisho, yes, haihusiani na hii adhabu.
Mm.
Itakuwa hii ni adhabu kwa sababu ya ligi, hizi ni kanuni za ligi kuu. Kwa hiyo atakuwa hazungumzi, hafanyi shughuli zake zile anazozifanya kila siku kwenye ligi kuu, isipokuwa kwenye shirikisho.
Za ligi. Mm. Kombe la shirikisho kwao ni kuendelea kuomba waendelee kufanya vizuri, si ndio? Zaidi na zaidi wafike mbali ya.
Wafike na tumsikie akiwa huko, akiwa mbali, lakini hapa ndani marufuku.
Mm. Okay. Umemwona Ahmed ndugu yako alichomwandikia?
Ahmed, ile ratiba nimeiona.
Ahmed ila
Sasa unaona ule uhuru aliokuwa nao Ahmed.
Umeona
Imagine sasa hakuna mipaka. Ushanielewa sasa? Yaani hizi ratiba zingekuwa ngapi? Hayo maneno yangekuwaje?
wanajuana lakini
Sawa? Kuna mtu kasema juzi wa Dodoma asema yeye atajiuzuru. Yaani wewe timu yako Dodoma eti ukifungwa na Simba utajiuzuru.
Hivi ameshajiuzuru.
Hii nchi unajua, hii nchi.
Unaniuliza tena mimi au unamuuliza nani au unauliza msikilizaji?
Ndio nakupa mfano, nimekupa mfano hapa.
Kwani sio
Muulize jemedari, yes ndo
Ndugu yangu Shabani Kazumba akiwa amepewa timu tena kwa muda, alikuwa anaongea wana bahati tu, Simba wana bahati tunacheza na Prison.
Taarifa zake unazo?
Hii nchi bana.
Anataka kufahamu eti kama amejiuzulu ama bado.
Nani?
Yule wa Dodoma, wa Dodoma.
Eh? Eh.
Anasema taarifa zake unazo?
Wewe unafahamu mchezo na njani?
Na jemedari nikwambie kuna jela nyingine inakuja sasa hivi.
Eh?
Jela gani tena?
Kuna jela nyingine inakuja sasa hivi.
Nani huyo?
Hizo umezipata hizo kutoka
Usinifukunyue, niache kwanza.
Ila habari za ndani, habari za ndani ni kwamba Arajiga na Amina Kyando nao miezi 6.
hiyo kazipata. Yani inaonekana yani kazipata.
Ndani kabisa.
Kwa umeshazitoa au sio? Sio hizo lakini Twalib. Ya Twalib nyingine.
Zile unajua zile zilitokea nyuma huko. Zile zilitokea nyuma kama wakati ule watu na baba tunapeleka nani kamati ya waamuzi, tayari washanyoa. Kama sababu kamati ya waamuzi wafungie watu.
Nasikia watu wamesindikiza makaratasi ya kesi na hukumu iko nyuma.